Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona udogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Uweze amini kwamba siku ya leo alikuja zake wapi? Alikuja zake mjini kuja kumtembelea nani? Kuja kumtembelea kaka yake bwana. Na uweze amini kwamba huyu mshikaji akanamwambia tayari Ebube, hichi hapa ndio chumba chako. Ebube akanashangaa, hichi hapa ndio chumba changu? Akamwambia ndio, hichi hapa ndio chumba chako utakuwa unaishi hapa. Akasema hapana bwana kaka, kile chumba changu cha mwanzo kiko wapi? Hadi leo unanileta huku store. Akasema hapana bwana, kile chumba ni kwamba amelala shemeji yangu. Amelala shemeji yako kivipi? Mimi nataka nini nikalale kwenye kile chumba? Huwezi ukanileta mimi kwenye chumba cha kuku hichi afu nataka mimi nilale hapa. Mimi siwezi nikalala kwenye hiki chumba bwana. Mimi nataka moja kwa moja nikalale kwenye kile chumba kile chenye kiko safi. Wewe unanileta mimi kwenye kachumba kadogo haka. Eti mimi nilale humu? Mimi siwezi nikalala humu kudadeki. Twende huko kwa huyo shemeji yako nikamtoe balu. Aisee, uweze amini kwamba Ebube ni njunje kinoma noma bwana. Huyu kakake anaenda kwa jina la France bwana. Uweze amini kwamba Ebube kama ametoka zake balu kwenda wapi? Kwenda kuja huku upande wa pili. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona ubidada. Ubidada anaenda kwa jina la Agata bwana. Kana chati zake hapa, yuko busy kinoma noma. Ebube kama amefika hapa. Akasema kudadeki zake huyu alimpa kofi. Bidada anashangaa wewe. Mbona anipige wewe? Una shida gani wewe? Ebube, una matatizo gani hadi unanipiga? Sasa kuna deki zako hujaniona mimi nimefika hapa muda mrefu. Sasa nimekuona kivipi bwana? Mimi niko busy zangu na mambo yangu, mimi sijakuona hata kidogo. Afu unakuja unanipiga piga kichwani kuna deki zako wewe. Akasema kaka, unakaona sasa hivi kana matatizo haka? Unakaona vile kana dharau. Kana sahau kabisa mimi ni mkubwa wake yani. Mimi nimekazidi kila kitu hapo kalipo. Afu kana jibu jibu vibaya. Mimi ndakatembezea kichapo kuna deki zake. Wewe kaka ndo unakasamini haka unakapa chumba kizuri afu mimi unanipa kichumba kibaya. Kuna deki chumba nakitaka. Kati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja huyu mwanamama. Huyu mwanamama anaenda kwa jina la Nancy bwana. Kana shangaa nini kinachoendelea hapa. Bidada Gata kana mwambia dada yake kuwa dada kaka toka amekuja hapa kananipiga vibao mimi si nimekakosea nini? Mwanadada kana shangaa. Umepigwa vibao? Asa jamani shemeji please naomba tu kunisamee. Nimsamee kivipi bwana? Hapana shemeji amekosea sana. Kwa nini anipige kibao? Kwa nini anipige kibao? Tena haitoshi ananiambia mimi nitoke kwenye hii chumba. Sasa nimekwambia utoke. Hivi kuna deki hivi nyie mmemloga kakangu si ndio? Nyie mmemloga kakangu mbona siwaelewelewi? Maana kuna mwingine hapa toka ameolewa saizi ni miaka 4 hapati hata mimba hapa. Ameona haitoshi amemleta na mdogo wake hapa kudadeki zake. Alafu bado nakuja naambia muondoke kwenye chumba hichi niweze kukaa mimi. Mnaanza za kuleta leta, ni nyumba yenu hii kudadeki zenu. Sasa mpumbavu, kwani ni nyumba yako? Nishakwambia wewe ni kadogo kangu wewe. Nakuchezea kichapo wewe kudadeki zako. Bida kaambia bwe una shida gani wewe jamani? Bado umefika hapo unaanza kuleta shida. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi afanye aweze kumtuliza mke wake na kana muomba mke wake amwambie mdogo wake aweze fanya aweze kuondoka kwenye hichi chumba. Mdogo wangu atabaki kwenye hichi chumba bwana. Sasa uweze amini kwamba huyu bidada ni Agata kama amefanya kama amua zake aweze kufanya aweze kuondoka zake bwana. Sema maana kutaka kelele na mtu bwana. Mshikaji kana muomba msamaha nani? Anamuomba msamaha bidada Agata. Lakini mwisho wa siku bidada ibidi afanye aweze kuondoka zake bwana. Na bidada alikuwa amekasirika kinoma noma. Mshikaji alimlaumu sana Ebube kwa haya anayoyafanya. Ebube akasema hebu achana na mimi bwana. Yani wewe unawajali hao wapuuzi kuliko kunijali mimi ndugu yako. Mimi si ndo dadako wa pekee kudadeki au una ndugu mwingine zaidi yangu mimi? Hebu ondoka zako bwana, niache mimi nilale hapa. Sasa uweze amini kwamba Ebube alimtoa balu nani? Alimtoa balu mshikaji bwana. Mshikaji alikuja zake huku upande wa pili. Uweze amini kwamba mshikaji aliwashiwa moto kinoma noma na mke wake bwana. Si ni kwamba mke wake hakupenda kile kitendo chenye mshikaji ameweza kukifanya bwana, hususan kuweza kumtoa mdogo wake kwenye kile chumba. Si ni kwamba alimlalamikia hadi sio poa bwana. Kana mwambia hivi aweze kumtoa Ebube aweze kuondoka hapa, aweze kuondoka kwenye nyumba. Kwanza mtoto mwenyewe ana kiburi kinoma noma, ni mkorofi. Na anakuja zake hapa mjini, anakuja bila hata taarifa bwana. Kwa anamuomba huyu mtoto aweze kufanya aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Lakini mshikaji alikuwa hana namna bwana, akamwambia mke wangu yule ni mdogo wangu bwana, siwezi nikamfukuza hata kidogo bwana. Na unajua sisi tuko wawili tu ndani mwetu, mimi na yule mdogo wangu. Kwa hiyo siwezi nikamfukuza hata kidogo bwana. Kwani chumba ni kitu gani mke wangu? Mwache alale kwenye kile chumba bwana. Kwa hiyo umeona mdogo wangu nitakumpeleka kule store, si ndio? Haya baki lala zako peke yako bwana. Sasa uweza mimi kwa bidada kama ameondoka na alikuwa amekasirika kinoma noma. Mshikaji akawa anashindwa kuelewa afanyeje bwana. Maana ndio hivyo, huku mdogo wake huku mke wake. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi, tunamuona Ebube kama ameamka zake asubuhi. Ila anaamka na shangaa, mpaka saa hizi saa 2 hii kuko kimya. Ina maana hao wanapika chai saa ngapi? Saa 2 kabisa hii chai hata haijapikwa. Upuuzi gani? Ndio maana nimesema wale watu wamemfanya kakangu ndondocha, wamemwekea dawa. Sio bure, sio bure hata kidogo. Saa 2 kabisa eti watu wamelala. Hata kupika chai hataki kupika chai. Ndio nini hivi? Sasa unaambia Ebube alikuwa na majungu. Basi bwana, baada ya muda ni kwamba chai iliweza kuandaliwa na mshikaji akawa anapata zake chai hapa ili aweze kwenda zake wapi, aende zake kazini bwana. Na Ebube akawa ameanza matatizo yake, akamwambia kaka, hivi wewe kwenye hii nyumba unaishije wewe? Mshikaji akasema, Ebube, mbona mimi naishi vizuri, vipi kuna shida gani Ebube, hujakipenda chakula? Akasema sio chakula, haiwezekani kaka unakula chakula saa 4 hii. Saa 4 hii kweli unakula chakula wakati humu ndani kuna watu wawili. Wanashindwa kwa kuamka kupika chakula. Huu upuzi huu mimi ndio siutaki huu. Mimi siwezi nikalifumbia macho hili swala hata kidogo. Bida akamwambia, wewe hebu tulia bwana nawe mdomo wako huu. Akasema kuna deki zako hivi unanitafuta tafuta, enda kutembezea kichapo wewe. Mimi ninavyoongea na kakangu naomba mpate kutulia. Usiingilie maongezi ya watu wazima, wewe bado ni mtoto. Aisema mwanamama akamwambia, Ebube, hebu tulia bwana. Muda wa chakula huu inabidi uweze kutulia ili tuweze kupata chakula. Kwa nini lakini unakuwa unaongea ongea muda wote? Akasema na unaongea. Na unaongea mtu mwanamke mwenye uzai wewe. Miaka 4 sasa hizi toka umeolewa lakini mwanamke uzai. Bado unaendelea kukaa kwa kakaangu hapa. Alafu umeona haitoshi umemleta na mdogo wako hapa. Muendelee tu kumnyonya damu kakaangu hapa. Kakaangu ndio maana hata nenepi. Mshika akasema Ebube, hebu tulia bwana, una shida gani wewe? Kila siku kelele, kila siku yani toka umefika wewe hapa ni kelele tu, ni kelele. Hebu tulie Ebube bwana. Wewe unateseka kaka. Huyu mwanamke huyu anakunyonya damu huyo. Anakunyonya damu kweli kweli huyu mwanamke. Sio mwanamke mzuri hata kidogo bwana eh. Na ndio maana azai kudadeki zake huyo. Aondoke zake kaka. Wewe niambie kama unataka mwanamke wa namna gani? Ukitaka mwanamke mwenye makalio makubwa, mwanamke mwenye sura nzuri, mimi nitakutafutia kaka. Yaani mimi ndio dalali wa kila kitu kaka, wewe usijali. Lakini mshikaji akasema mimi sihitaji hilo Ebube. Sihitaji hata kidogo bwana, mimi nimeridhika na mke wangu. Kama unaona mimi na faidi ninavyokula hichi chakula, basi wewe endelea kula hicho chakula bwana. Siwezi amini kwa mshikaji akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Na hii yote ni kutokana na maneno ya Ebube. Unaambia Ebube anaongea hadi anakera bwana. Mwanamke akasema umefurahi sasa. Umefurahi ulivyofanya? Akasema hata mwenyewe sitaki hii chakula chako bwana. Ngoja nikapike chakula changu. Sasa ni kwamba Ebube naye akawa ameondoka zake bwana, na kama amezila nini, akawa amezila chakula. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku, tunamuona Ebube akawa amekuja chumbani kwa kakake bwana, ambapo mshikaji amelala na mke wake, akawa amepanda kitandani, akawa amelala katikati. Mshikaji anaamka anashangaa, wewe Ebube nini? Mbona unakuja kwenye chumba changu, kuna shida gani? Akasema nimekuja kulala kaka. Umekuja kulala kivipi? Kivipi yani? Nenda kwenye chumba chako. Akasema kwani shida iko wapi mtu kulala na kakake? Akasema wewe Ebube wewe. Hivi una matatizo? Akasema naombeni mniache nilale. Akasema ulale kivipi bwana, si uende kwenye chumba chako. Mimi nimekuja zangu kulala huku. Kule kwangu nimeona naotaota mandoto mabaya mabaya. Nimeona bora nije nilale huku kudadeki. Au wewe kaka hutaki kunilinda? Akasema kulinda kivipi? Wewe nimekwambia mimi siongei na wewe. Mbona una kelele sana wewe mama wewe kudadeki zako wewe? Kwanza una faida gani kwenye hichi chumba bwana? Haiwezekani unalala na kakangu kila siku lakini kupata mimba upate mimba. Au unamnyima kitumbua kakangu? Akasema wewe hayo mambo hayakuhusu Ebube. Hayo maswala siyataki, ongelea mambo yako bwana. Sina baada hapo moja kwa moja kwa bidada akamfanya kama amka na akamfanya na kama ondoka zake bwana. Alikuwa amekasirika kinoma noma ili swala kuja Ebube chumbani kwao bwana. Mshikaji kana shangaa. Ebube nini unachonifanyia hichi jamani mdogo wangu? Nimekukosea nini? Uweze amini Ebube kama lala zake pale na kama amemjambia kakake bwana. Kakake akaona mambo mbona hatari. Anasema ondoka zako bwana, mjambo wenyewe unanuka uwe. Sasa mshikaji ilibidi aondoke zake maana ndio ni kwamba Ebube alikuwa amechafua hali ya hewa bwana. Sasa amejamba hadi sio poa bwana. Unaambia chumba kizima kinanuka, yeye mwenyewe anashangaa. Hey, kuna reki, mbona nimezidisha hii? Nimekula mlenda nini au maharage haya? Hapana bwana, hebu kwanza niende zangu toileti. Sasa moja kwa moja ni kwamba Ebube akaamua aende zake wapi? Aende zake toileti. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube akawa amekuja kwenye chumba cha nani, cha mshikaji bwana. Sasa naweza amini kwamba kilichomleta huko Ebube moja kwa moja ni kuja kuchukua nguo. Akasema haiwezekani mimi nimefika eti mimi sina nguo za kuvaa. Alafu namuona yule mwanamke mwenye azai yule anavaa nguo nzuri anapendeza. Sasa leo hii namnyosha bwana. Naangalia nguo zinanitosha hapa moja kwa moja nazibeba. Kwanza hii hapa ndio ya kwanza hii itanitosha hii hapa na hii hapa hii. Sasa uweze amini kwamba Ebube akawa amekusanya nguo za wifi yake na moja kwa moja akamfanya akamezichukua. Akasema hichi kiatu vipi hichi? Hivi kiatu hakiwezi kanitosha hichi. Mbona ni kizuri sana. Akamejaribisha pale kiatu kuvaa akaona hichi kiatu mbona ni kikubwa sana bwana. Hichi kikubwa hakiwezi kanitosha hata kidogo bwana. Na bahati ningepita nacho na hichi kingekuwa kinanitosha. Sasa uweze amini kwamba Ebube alibeba nguo za wifi yake na moja kwa moja akamfanyaje? Akawa ameweza kuondoka zake bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada hapa kama amerudi zake kutoka zake kazini, alikuwa na rafiki yake bwana. Sasa akawa amefika amekaa zao hapa. Akasema ni rafiki yangu bora umekuja bwana, ukaona yako katoto kenye kananisumbua humu ndani. Kananisumbua kwa wifi kangu nikakorofi. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Ebube bwana. Sasa uweze amini kwamba mwana mama anamwangalia Ebube anakuta amevaa nanili yake, amevaa si nguo yake. Anasema Ebube, hizi nguo yangu hii jamani eh? Oh, una matatizo gani? Hii si shati langu. Anasema shati lako? Eh, ndio shati langu, lakini kwangu simuona limekuwa gauni na nimependeza kinoma noma. Hivi vitu hivi mimi ndo navipendaga hivi. Anasema Ebube, hebu acha utani. Hebu acha utani. Anasema kama ndo katoto kanako kusumbua sasa wewe, mimi sio katoto wewe mama. Wewe unawaga mimi ni katoto kudaliki. Wenda nakuzidi hata umri alafu unaniambia mimi ni katoto. Kwanza unakuja kuja kwenye nyumba za watu unatafuta nini wewe? Nini unachotafuta kwenye nyumba za watu? Sasa ni kwamba mwanamama akabaki anashangaa, huyu mtoto hapana jamani. Basi bwana, kilivyo time fulani cha usiku, uweza mingi wa bidada alikuja kulalamika kwa mshikaji bwana, sasa kumwambia Ebube amechukua nini? Amechukua nguo zake. Mshikaji akasema mimi sina cha kufanya, nifanye nini sasa mke wangu? Akasema najua kweli huna cha kufanya, lakini mdogo wako amezidi. Akasema hapana mke wangu bwana, kama ni hivyo basi chukua hizi hapa pesa nenda kanunue nguo zingine bwana. Mshikaji anampatia pale pesa, uweza mingi ngombe Ebube kadaka. Akasema nini? Unampatia pesa za nini kudadeki? Pesa za nini unampatia? Kwa mimi kuchukua nguo zake hizo ndio imekuwa tatizo, si ndio? Hii pesa naichukua mimi. Akasema wewe lete hiyo pesa. Lete. Akasema mimi sikupatii pesa bwana. Hii pesa naichukua mimi kudadeki zako. Wewe pesa ya nini wewe? Aisee uweze amini kumbe Ebube kama ameondoka zake bwana. Sasa mshikaji kana anambembeleza mkeke, mkeke akasema naomba uniache. Na basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Nick bwana. Na huyu mshikaji ni mfanyabiashara mwenzake na nani na kakake Ebube bwana. Ebube anafika zake hapa anashangaa namkuta mshikaji anapata zake mvinyo hapa vitu fulani hivi, akawa anashangaa. Ilibidi moja kwa moja achukue nini? Achukue mvinyo ule. Humu ndani mmekuwa basi ndio eh? Kumekuwa baa. Hivi kwanza mtoto mdogo unakunywa pombe za namna hii. Hivi una shida gani nyie wakaka wa mjini nyie? Pombe kama hii itakusaidia nini? Itakusaidia nini pombe kama hii kudadeki? Sitaenda kuunguza mapafu yako mwisho wa siku mfe mapema hapa. Watoto wadogo mnakufa mapema, shida mnatumia mapombe makali. Umri wako ndio kutumia mapombe kama haya kudadeki. Yatakusaidia nini? Yana nini haya mapombe hadi unakunywa kunywa wewe? Akamechukua ile pombe akammwagia mshikaji. Kakake katimba hapa akasema Ebube, nini unachokifanya wewe?
Akasema akapuzi sana. Kana kuja humu ndani kana kunywa kunywa pombe humu. Mwisho wa siku kaje kapoteze maisha bure, mwanzo kusema sijui eti wanaume wanakufa haraka. Wanakufa haraka kwa sababu wanatumia vitu kama hivi. Na baada hapo moja kwa moja ngombe Ebube kama ondoka. Ndio umenileta mimi hapa kwa ajili ya kuniaibisha kiasi hichi. Mshikaji anaomba msamaha, naomba mpate kunisamee. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji akawa anaondoka, lakini alipofika hapa katreza huyu akabamiza bambata. Wakati moja kwa moja kama amekuja Ebube na mafuta kupikia. Akasema nimekunyosha. Mshikaji anashangaa. Sasa wewe vipi? Akasema mimi nilikuwa sijalizika hata kidogo bwana. Nataka nikufundishe adabu. Hata siku nyingine usije ukarudi kwenye hii nyumba kwanza kutumia tumia mapombe yako bwana. Sasa baada hapo moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ondoka. Mshikaji anashangaa, amenimwagia pombe mle ndani, ameona haitoshi. Tena huku nje ananiwekea mafuta kweli ya kupikia nivunje kiuno. Mdogo wako ana shida gani huku dadeki zako? Kiukweli mimi sitaki hata ushirikiano wetu mimi na wewe kwenye biashara. Sitaki. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alivunja mkataba na nani? Na mshikaji huyu bwana. Sasa akasema hataki kabisa hata washirikiane kwenye kazi zao, maana ndio hivyo. Ni kwamba amefanya amemleta huku kwa ajili ya kumwaibisha. Basi bwana uweze amini kwamba baada ya muda tunamuona bidada hapa alitimba kwa Ebube. Akamwambia Ebube, hivi una shida gani wewe? Hivi ulikuwa unajua yule mtu ana umuhimu gani kwenye biashara mpaka umemfanyia vile? Ulikuwa unajua ana umuhimu gani? Hivi kwa nini mtoto usikii wewe jamani? Leo umemharibia kakako kwenye masuala yake ya biashara. Akasema masuala ya kibiashara, masuala ya kibiashara kuna kwanza nishakwambia uwe na adabu wewe. Mimi ni wifi yako, eh? Mimi ni wifi yako. Mimi ndio mwenye uwezo wa kukuacha wewe hapa ndani au nikutimue kudadeki zako. Kwa hiyo inabidi uwe na adabu. Kwa hiyo unafurahi sana kumuona mtu anakuja na kunywa mapombe humu ndani, si ndio? Wewe unafurahi sana. Wewe unaweza kuona mwacha hata mume wako anakunywa pombe kudadeki zako wewe. Ili kakangu afe mapema ulisi mali, si ndio unachokitaka wewe? Kakangu anyoge mapombe makali, mwisho wa siku aungue maini huko, apoteze maisha. Hizi mali uzimiliki wewe. Ndio unachokitaka. Na mimi hilo swala sitaliruhusu, na ndio maana nimekuja hapa mjini kwa ajili ya kulikomesha hilo swala. Kuna deki zako. Kwanza ondoka hapo, unanitia kiwingu. Ondoka, mimi nataka nilale. Mpuzi nini wewe? Siwezi amini kwamba alimfukuza nani? Alimfukuza wifi yake bwana. Wifi yake aliishiwa pozi mwenyewe. Alikuja upande wa pili, alimwashia mshikaji moto hadi sio poa bwana. Kwa bidada moja kwa moja akiwashiwa moto na Ebube, basi moja kwa moja anakuja kumwashia moto kwa nani? Kwa mshikaji bwana. Sasa kwa mshikaji akawa anasema ndio hivyo bwana, mimi siwezi nikamfukuza Ebube, yule ni mdogo wangu, ataendelea kukaa hapa na kila kitu kitaendelea kuwa sawa bwana. Bidada alikuwa anamtaka mshikaji aweze kufanya nini? Aweze kumfukuza Ebube, lakini ndio ni kwamba mshikaji aligoma kabisa kuweza kumfukuza nani? Kuweza kumfukuza Ebube bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona dada na mdogo, uweze amini kwamba siku ya leo hii wakawa wamekutana hapa na walikuwa wanapanga plan aweze kumfukuza nani? Aweze kumfukuza Ebube humu ndani bwana. Sasa ni kwamba dogo akawa anasema dada, inabidi tufanye kila namna tuweze kumfukuza huyu dogo. Huyu dogo atatuharibia sisi. Akasema mimi nishachoka, ni masuala ya Ebube nishachoka. Ebube si ana matatizo gani yule mtoto? Yule mtoto si ni mchawi yule. Yaani simuelewelewi. Yaani sasa dada, yaani ukiendelea kumchekea yule mtoto atatufanyia visa humu ndani na mwisho wa siku atatufukuza wote. Inabidi tumwahi mapema tumtimue humu ndani bwana. Sasa yani mimi sielewi nifanye nini hapa sasa. Wakati mmoja kwa ngombe Ebube kana nasikia akasema hey, upuzi kuna deki zao ananichukulia mimi njunje. Mnataka mnifukuze si ndio? Sasa nyinyi chenye hamjui mimi ni kwamba dawa yenu nimeiweka jikoni. Nyie kuna deki zenu ndio mnapanga plani zenu mkumbe mkijifungia huko ndani si ndio? Sasa mimi nitawafundisha adabu kuna deki zenu. Nyie ndio mtakuwa wa kwanza kuondoka kwenye hii nyumba. Nyie si mnataka mnifukuze? Tutaona sasa. Subirini muone I say. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa pamoja nani? Pamoja na bidada hapa Agata. Ni kwamba alikuwa na chiki zao movie hapa, ni kwamba alikuwa na enjoy hadi sio poa bwana. Kama amekuja nani? Amekuja hapa bidada akamwambia Agata, hebu tuende zetu kule jikoni kwa nisaidie kupika bwana. Sasa Agata akamwambia usijali dada, nakuja kukusaidia kupika. Hebu kwanza niangalie movie na shemeji. Sasa ni kwamba kawa anacheka pale wanafurahi kinoma noma, kwa sababu shemeji hii movie inachekesha, naipenda kinoma noma. Wakati mmoja kwa moja kama amekuja Ebube, akawa anaangalia watu wawili. Hao watu wawili vipi? Mbona siwaelewelewi saizi, ukaribu wao umekuwa ni mkubwa sana. Kwa mwanamama huko akawa anamuita nani? Anamuita Agata. Ebube kama amekuja akasema wewe unamuita mwenzako kule, mwenzako yupo kuenjoy kule na mwanaume wako kule. Shauri yako yule. Mimi namuangalia tu yule mtoto yule. Naona kabisa anavuka mipaka bwana, na mwisho tu atakuja kuibia mwanaume wewe. Ndugu wako atazalishwa. Bidhaa akasema wewe hebu acha mambo yako ya ajabu ajabu. Unafikiri mdogo wangu mimi hana akili kama ulivyo wewe? Mdogo wangu anajitambua mimi, hawezi akafanya kitu cha namna hiyo bwana. Sasa Ebube akamwangalia akasema unasemeje? Akasema ndio, mdogo wangu anajitambua mimi. Hawezi akafanya huo upuuzi bwana kutoka na shemeji yake bwana. Huo upuuzi unaweza kaufanya wewe kudadeki zako wewe. Huo upuuzi unaweza kaufanya wewe, lakini mdogo wangu hawezi kaufanya. Akasema wewe subiri uone. Wewe unasema hawezi kafanya. Sasa subiri uone bwana. Wewe si hutaki kuzaa, unakificha hicho kitumbua. Unaficha uchi. Ah sawa, hamna shida. Sasa huku upande pili bidada anaendelea kuenjoy. Anasema jamani shemeji, mimi napendaga hii movie. Kumbe naona unapendaga movie za namna hii. Bidada kama amekuja akasema wewe Agata, si nimekuita kule, hebu twende kule kudadeki zako wewe. Sije Ebube akawa anaongea kitu cha ukweli hapa. Hebu twende kanisaidie kupika kule. Sema chika kana shangaa, tena huyu vipi? Mbona anamtoa shemeji hapa, tulikuwa tunacheki zetu movie hapa ese. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Ebube bwana ese. Akana amwangalia kaka akasema, yani kaka mimi sikuelewi kaka, yani anamwangalia asema kaka huyu wewe subiri tu. Na uweze amini tunaona siku nyingine hapa tunamuona mshikaji kana anaenda kazini. Wakati moja kwa moja ni kwamba Agata kama amemfuata akasema ah shemeji, please nakuomba leo Nitumie gari lako jamani. Akasema afanye haraka haraka bwana, tuondoke wote. Ase basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameingia zake kwenye gari ili aweze kufanya aweze kuondoka bwana. Sasa wakati moja kwa moja tunamuona bidada akana naye anatoka anaenda wapi? Anaenda kazini. Lakini uweze amini kwamba Agata aliwahi moja kwa moja akasema mimi leo napanda gari na shemeji naondoka zangu naenda wapi? Naenda zangu shuleni bwana. Kwa moja kwa moja na kwa mpate kufanya uweze kutumia gari nyingine. Bidada kashangaa mambo gani haya tena? Yaani ina maana mume wangu anaondoka na mdogo wangu kweli, anampeleka chuo. Wakati mimi ndio uoga nampeleka mdogo wangu chuo. Leo imekweje kweje? Hebu akana angalia tu hapa sasa. Kwa bidada anajiuliza pale, baba akasema unaona? Unaona nilikwambia. Kuwa makini mdogo wako huyo mwisho wa siku atakulia mwanaume. Hata kumchekea chekea. Hapo anaenda kuliwa kitumbua huyo kakangu mimi namjua achekeshaji huyo. Lazima mtafune kitumbua huyo mdogo wako. Haya shauri yako endelea kuangalia angalia hivyo. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ingia zake ndani bwana sasa. Na uweza mimi siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa kama ametulia zake. Wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji kana anarudi zake kazini, uweza mimi kwamba kabidada kaka amekimbia kumpokea bwana. Kaka shemeji pole na kazi. Akasema niko fresh kabisa. Akasema vipi shemeji nikuandalie juisi? Akasema ndio niandalie juisi bwana. Akasema hebu ngoja nikakuandalie juisi ya matunda bwana uenjoy. Akasema ndio hivyo bwana, ndio vitu ninavyovipenda mimi ese. Unaambia kabidada kana mshobokea kinoma noma mshikaji hapa hadi sio poa bwana. Sasa kaka kameenda kumwandalia juisi ya matunda. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba Ebube alikuwa zake pembeni hapa kana shanga. Hawa watu wawili hao kuna kitu kinaendelea hawa eh. Maana naona kama wanatamaniana hivi eh. Naona kabisa wanatamaniana tu, ni vile tu kaka anakuwa ni mzembe mzembe, na ningekuwa mimi mtoto wa kiume ningekuwa tayari nimeshakapelekea moto aka. Nimekanjunja hadi sio poa bwana. Sasa ngoja nifanye kitu. Basi moja kwa moja nilikuwa bidada kama ameandaa zake juisi na kama amekuja kuziweka hapa mezani bwana. Hebu akamwambia hebu na mimi niletee juisi hapa niweze kupata haraka haraka. Bidada akashangaa akasema yaani mimi nikuandalie juisi wewe kudadeki zako, si unakuja kule jikoni? Nenda kaandae mwenyewe juisi. Hebu akasema kwa hiyo hutaki kuniandalia juisi si ndio? Hamna shida kama hutaki. Akasema hebu ngoja nikamuita shemeji bwana aje apate juisi, wewe achana na mimi. Sasa basi hamna shida bwana, wewe nenda. Na uweza mimi kwa bidada alivyoondoka basi moja kwa moja kwamba Ebube alikuwa na dawa bwana. Na hii dawa ilikuwa ni dawa ya usingizi. Sasa moja kwa moja akawa amechukua ametia kwenye kinywaji cha bidada pale, akawa ametia kinywaji cha nani cha kakake. Sasa kaka anashindwa kujiongeza, sasa leo ngoja nimsaidie mimi kujiongeza bwana. Na uweza mimi baada ya muda mshikaji akawa anafanya anashuka zake bwana ili aje apate kinywaji. Akasema juisi zako huwa anazielewa kinoma noma, unaandaga juisi tamu hadi sio poa bwana. Akasema yeye ndio mambo yangu bwana, hebu chukua juisi hapo endelee kupata. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amechukua zake pale juisi na kama mfanye na kama ameondoka zake bwana. Na bidada naye kama amechukua zake juisi bila kujua kwa ile juisi tayari Ebube ameshachanganya vitu bwana. Bidada kana kunywa pale juisi. I say, yani kwenye masuala ya kutengeneza juisi mimi ni noma. I say Ebube kama inuka zake pale kana anaondoka zake bwana, maana akaona bidada ana enjoy hadi sio poa bwana. Sasa na uweze amini baada ya muda tunamuona bidada ampiga zake usingizi baada ya kunywa nini? Baada ya kunywa ile juisi bwana. Na alikuwa ameregea kinoma noma. Wakati mmoja kwa moja tunamuona Ebube amefika hapo akasema, wewe mbuzi, wewe mbuzi kudadeki zako umeregea wewe. Najua kabisa hapo ulipo una nguvu wala cha nini. Sasa ngoja nikupeleke kwa mwenzako ukatafune kitumbua kule. Twende ukatafune kitumbua kudadeki zako bwana. Mimi nakusaidia afu nalialia unalingalinga hapa. Hebu amka haraka haraka. Aisee uweze amini kwa bidada hajielewi hata kidogo bwana. Kama amenyenyuliwa na Ebube pale, na mwisho wa siku ni kwamba Ebube alifanyaje? Alimleta bidada wapi? Alimleta huku chumbani kwa kakake bwana. Ni kwamba kakake amekunywa zake juisi naye amelala hapo alipo hadi sio poa bwana. Ni kwamba hajielewi hata kidogo bwana. Ni kwamba Ebube akawa amekuja na nani? Akawa amekuja na bidada hapa Agata. Akasema hebu tulia hapa kudadeki zako. Limtu lenyewe lizito wewe. Nataka siku ya leo kaka kutafune kitumbua kudadeki wewe. Hebu tulia kudadeki wewe. Nitakuchezea kichapo wewe. Unakuwa kizembe kizembe tu. Hebu tulia hapo. Hivi utaweza kweli kupelekewa moto wewe kudadeki zako? Hebu tulia hapa, kaa vizuri hapo eh. Alafu kaka naye si unakuwa mzembe mzembe bwana, umwekee kaka huko. Ili dadako akija hapa akutane nacho hicho. Sasa alikuwa na TTS sijui mdogo wangu aweza kafanya nini sasa leo hii, subiri nimuoneshe ndege leo. Leo kaka, wewe tafuna kitumbua uwezavyo leo bwana. Ese noma sana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa kana rudi zake kutoka kazini bwana. Sasa uweze amini akawa amefika hapa, Ebube akamwambia jamani hivi pole na kazi. Sasa ni leo unanisalimia vipi, kuna shida gani? Wenzako wako wapi? Sasa wapo huko juu huko wanaendelea kuenjoy. Akasema nini? Wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kuenjoy kivipi? Akasema hamna bwana, mimi nimesema tu wapo huko juu, wapo huko juu. Basi moja kwa moja bidada ibidi afanyeje? Aweze kupandisha kule juu bwana. Ebube huko upande bila kana hesabu akasema 1, 2, 3. Bidada alipiga kelele huku jamani, ui ui, akasema safi safi, cha moto amekiona, hebu kwanza niende kufanya niende kuokoa majeruhi huko. Akasema basi moja kwa moja kwamba Ebube akampandisha zake huku juu bwana. Sasa huku upande wa pili umeweza amini kwamba bidada analia, jamani mambo gani fumanizi yani. Hebu akamfika akasema hey! Jamani jamani, usi kaka huyu na ule si mdogo wako, ngoja niwafundishe adabu, ngoja niwaoneshe ndege. Sasa ni kwamba Ebube akawa ametoka zake bwana. Sasa uweze amini kwamba kama ameenda kuchukua maji, akasema wewe tulia bwana, hao wataamka tu, akawa amemwagia maji pale. Jamani, nini nini, nyie wapuzi, jamani, mume wangu umeamua kuniaibisha kiasi hichi, si ndio? Bidada nangu anashangaa, jamani, vipi, nini kinachoendelea jamani, shemeji, nini kilichotokea, mbona mimi sielewi? Akasema wapuzi nyie, hamuoni hata aibu, yani mnanjunjana kweli, mtu na shemeji yake mnanjunjana. Huku bidada Hadi sio poa bwana. Amini amini kile anachokiona bwana, kwamba mdogo wake amemfanyia upuuzi siku ya leo hii, na kilichofuata uweze amini kwamba bidada aliweza kuchukua jukumu la kuweza kumtimua mdogo wake bwana. Mshikaji akawa anambembeleza mke wake aweze kumsamehe mdogo wake aweze kubaki bwana, lakini ndio ni kwamba bidada alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya kuona mdogo wake amemchiti siku ya leo hii bwana. Lakini huu wote ni mpango wa Ebube bwana, kwamba mshikaji yeye alikuwa hajitambui wala bidada yeye alikuwa hajitambui hata kidogo. Ebube anasema fukuza huyo, fukuza aondoke. Bidada akasema sawa dada, mimi naondoka zangu bwana, ila tambua tu kuwa mimi sijafanya kwa kukusudia hivi bwana. Na baada moja kwa moja kwa bidada kama mfanya akameweza kuondoka zake. Na bidada naye kama enda zake wapi? Kama enda zake chumbani bwana. Seni kwamba ili kuwe na muuma hadi sio poa bwana. Huku bidada anaondoka, Ebube anamcheka. Jamani kanaondoka hako, na uweza amini kwamba mdogo mtu alikuja zake hapa nje alikaa. Ebube akamfuata akasema hilo hilo linaondoka, hilo linaondoka, hilo linaondoka. Najua una kwa kwenda kudadeki zako wewe. Unakaa tu hapa nje bwana, utazani yatima. Kudadeki. Nilikwambia mimi nitakufukuza humu ndani, ulikuwa unabisha. Haya, unaondoka sasa. Unaondoka zako bwana. Sasa ina maana wewe ndio uliyefanya hivi. Sasa ndio mimi niliyefanya hivi, mimi ndio master plan. Kudadeki usinione mimi ni andunje hivi. Nina akili kudadeki zako wewe. Sasa utaona cha moto sasa. Unaondoka. Siku iliyofuata tunamuona bidada hapa alitembelewa na rafiki yake bwana. Rafiki yake akawa anamshauri kuwa alichofanya sio kizuri cha kuweza kumtimua mdogo wake bwana. Na anajua kabisa mdogo wake hana sehemu nyingine ya kwenda. Yeye anamtimua bwana, bila hata ushahidi. Kwa hiyo kama inawezekana basi moja kwa moja aweze kumrudisha mdogo wake aweze kuishi naye hapa bwana. Lakini bidada akasema haiwezekani. Haiwezekani, yani mimi hapa nipo sielewi. Wakati moja kwa moja kama ametoka Ebube na maji bwana, kama amemwagia bidada tu shwa, jamani, wewe mtoto, wewe Ebube, nini wewe? Sasa kuna reki zako wewe. Yaani umekosa vya kumshauri mwenzako unaanza kumshauri upuzi kama huo. Nikwambieje masuala kuja hapa nyumbani? Nikwambia mimi sikutaki hapa ndani kuna reki zako. Unaanza kumshauri mwenzako upuzi upuzi wake hapa. Hebu ondoka hapo. Na baada hapo nikombe Ebube akameingia zake ndani hapa. Bidada kana anamtuliza, jamani please, naomba mpate kunisamee jamani, lakini rafiki yake alikuwa amekasirika hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba bidada siku iliyofuata tunamuona hapa alikuwa anaongea zake na rafiki yake na video call, huku bidada akiwa anaendelea na shughuli zake za kawaida, lakini rafiki yake alikuwa anamsihi kuwa aweze kufanyaje, aweze kufanya upelelezi, kwenda huyu wifi yake huyo ndiye aliyefanya kila kitu, na mwisho wa siku akamfanya mdogo wake aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba Ebube akamfika hapa kawaangalia, akasema unaongea na simu na huyo mpuzi na nakuzuia kila siku, sasa subiri uone cha moto. Wenyewe wako busy huko anaongea na simu bwana. Uweze amini kwamba Ebube alichofanya kama mwaga zake mafuta pale pembeni, bidada bila kujua bwana, yeye yuko busy anaongea na simu, lakini huku upande wa pili kwamba Ebube akawa mwaga mafuta bwana, ili bidada akikanyaga tu moja kwa moja aweze kudondosha bambata. Bidada yuko busy huku bwana, sasa ila anageuka sasa ni kwamba mwanamume hapa alimuona Ebube akasema usigeuke, alidondoka bidada pale sasa, alipigiza bambata hadi sio poa bwana. Lakini huyu mwanamume alikuwa amemuona nani? Alikuwa amemuona Ebube. Wakati mmoja kwa moja kwamba mshikaji akawa amefika hapa anaangalia, mkangu, mkangu jamani, kimekukuta nini? Sasa uweze amini kwa bidada alipoteza fahamu pale pale, huko Ebube anafly safi, kudadadeki kudadadeki, nimekunyosha mpuzi. Mnaniongelea mimi kwenye simu, mnaniongelea, mnaniteta, mnijui nyie, nimekunyosha kudadadeki. Huu ndio utawala sasa, ni kuenjoy tu. Sasa ni kwamba Ebube alikuwa na fly kinoma noma, na uweze amini kwamba yule mwanamume alikuja bwana na aliweza kumwambia mshikaji kuwa Ebube ndiye anamfanyia visa nani, anamfanyia mke wake visa bwana. Sasa na Ebube ndiye aliweka mafuta ili mkaka aweze kudondoka. Mshikaji ndiye anajua leo hii kuwa Ebube ndio master plan wa kila kitu bwana, yeye ndiye aliyesababisha hadi ile shemeji yake aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Sasa ni kwa mwanamume naye alilia kinoma noma, alilia kinoma noma, kwa sababu nimemfukuza mdogo wangu, kumbe wewe ndio mpuzi, wewe ndio ulikuwa umesuka kila kitu, wewe ndio chanzo haya mambo yote kweli Ebube, kwani lakini unanifanyia hivi? Akasema mpuzi ni kuladeki, mimi siwapendi wewe na mdogo wako, mimi siwapendi. Ni mara ngapi niwaambia muondoke, hamtaki kuondoka. Sasa nawafukuza kimabavu sasa, kibabe nawafukuza kwenye hii nyumba. Na kakangu naenda kumtafutia mwanamke mwingine. Sasa uweza amini kwa mshikaji alikasirika kinoma noma, akasema Ebube umekosea. Katika vitu vimekosea umekosea. Akasema nikosea nini bwana, wapuzi awafukuze tu kwenye hii nyumba. Waondoke zake bwana. Mwanamke gani ana miaka 4 hadi sasa hajazaa hata mtoto? Si upuzi huku dariki zake. Mimi simtaki hapa ndani, aondoke zake. I say bila kujua kwa kakake leo hii amekasirika vya serious serious bwana. Ebube akati anaendelea kuongea pale, uweze amini kwamba kakake alimwangalia pale akasema kudadike, Ebube alimpa kofi. Hebu leo hii hakuamini bwana, akamwambia kudadiki zako. Kwanzia leo hii mimi sio kakako, inabidi moja kwa moja rudi zako wapi? Rudi zako kule kijijini. Rudi kijijini bwana. Aisee, uweza amini kwamba mshikaji alikabeba ka Ebube moja kwa moja kama amekatoa nje, akasema nenda zako kijijini, mimi sikutaki hapa mjini. Aisee, ni kwamba kama amemsindikiza na mabegi, ondoka kudadiki zako wewe mpuzi wewe. Yaani wewe mpuzi wewe. Aisee, ni kwamba Ebube alilia kinoma noma. Mambo gani kaka, mimi ndugu yako ujue. Mimi ndugu yako. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mwisho wa siku ni kwamba Ebube alifanyaje? Aliweza kutimuliwa kwenye hii nyumba bwana, kutokana na upuzi upuzi wake alioufanya bwana. Mshikaji aliamua afanye tu maamuzi magumu, aweze kumtoa nduki Ebube, aweze kurudi zake wapi? Aweze kurudi zake kijijini bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.